Mambo yanakuwa ni mawili, eh? Jambo la kwako la ndani kama haujalitoa wewe, basi kuna mtu wako wa karibu ambaye analifahamu hilo jambo ndo kalitoa nje. Mambo huwa hayatoki tu. Ndio maana watu wanasema kwamba siri ni ya mtu mmoja. Ikiongezeka ikiwa watu wawili watatu, tayari hiyo sio siri tena, ni rahisi kutoka nje. Hii issue ya jezi mimi binafsi nilisikia muda mrefu sana. Nilimsikia ALLY Kamwe akizungumza muda mrefu, lakini pia niliwasikia baadhi ya wadau mbalimbali wakizungumza kwamba Simba hawatabadilisha jezi design msimu huu, watabadilisha tu logo. Sasa kwa watu mtaani kuwa na story za kusadikika, hiyo sio story sana. Story hapa iko hapa. Asimu wako, mtani wako, kwa nini anapata habari zako kabla ya wewe kuzitoa nje? Ina maana mtani wako ndani ya chumba chako, mtani wako ana mtu ambaye anampa hizo taarifa. Na hili jambo Yanga wala hawajalificha ficha kupitia wasemaji wao pamoja na mainfluencer. Wala hawajaamua kuficha jambo. Wao wamekuwa wamesema sisi mule ndani tuna majasusi wetu, mambo yao yote tunayajua, na imekuwa ikiendelea hivyo mara kwa mara mara kwa mara mara kwa mara mpaka hapa tulipofika leo. So nini ambacho kinapelekea hapa sasa hivi? Tunaona tuko katika managerial level, katika level ya uongozi, mambo yanavuja hapa juu, si ndio? Kuna msimu pia hapa kuna baadhi ya wachezaji walituhumiwa kwamba wameuza mechi ile ambao walifungwa 5-2 5-0 kama sikosei, 6-1 kama sikosei, kama sio 5, ile mechi iliyopita. Watu wakapewa tuhuma kwamba wameuza ile mechi na baadhi wengine wakawa wamefukuzwa, sio? Lakini pia bado huo muendelezo kwamba wachezaji wanauza mechi, kuna huyu goalkeeper kafanya hivi kafanya vile. Sababu ziko nyingi sana katika hii misimu ambao Simba amepata mateso akikutana na Yanga kwa muda mrefu, na ndani ya mechi 4 mfululizo nadhani Simba hajapata goli hata moja, sio? Kama nitakuwa na kumbukumbu vizuri. Kwa hiyo ndani ya hicho ambacho kinaendelea, unakuta Simba anapata wakati mgumu kwa sababu mambo yake mengi hapo nje. Sasa haya mambo tunaona sasa hivi yakifanikiwa kutoka katika level hii ya katikati hapa ya uongozi ikafika katika level ya team, kwa maana ya klabu, wachezaji kambini, mambo yakawa yanatoka nje, tayari timu inakuwa imekosa baadhi ya vitu. Kwa mfano mwalimu akaamua tutakwenda na mfumo huu, tutafanya jambo hili, tutapita njia hii, tutafanya hivi. Kwa hiyo ukuta mpinzani unakwenda kupambana na mpinzani ambaye anajua dakika 15 za kwanza utaanza na mbinu ipi, dakika 30 zikifika utatransfer fulani atatakiwa afanye kitu fulani. Kwa hiyo unakuta script nzima, ile ramani nzima ya vita wameshaiuza tayari kwa adui. Kwa hiyo unakuwa ni rahisi sana kupigwa. Kwa hiyo kama Yanga wanaweza kusimama na kujinasibu kwamba sisi tuna majasusi wenu humo ndani, wetu humo ndani kwenye klabu, na mara nyingi wanayosema ndivyo yanavyokuwa. Na nahisi kuna tatizo sehemu. Ni wakati sahihi viongozi wa Simba wakae chini wajitathmini kujua ni nani kirusi humu ndani ambaye anauza ramani yetu ya vita kila wakati, kwa sababu hili jambo halitokea kwa kusadikika tu. Yaani kwa namna ninavyomfahamu, mimi ni mtu ambaye na appreciate sana watu ambao wanafanya vitu vizuri. Ndio maana mara nyingi nikisimama hapa nikisema na nasemaga tu kweli kwamba Simba hawana kiongozi kama Engineer Hersi kwenye engo nyingi sana, na nasemaga mara nyingi sana mtu pekee ambaye labda angekuja kumpa competition Engineer Hersi ni Barbara Gonzalez, lakini kwa Simba bado Barbara hajarudi katika ile climax ambayo tumemzoea, ambayo kutokana pia na position ambayo yupo na vitu kama hivyo. Ila kwa uongozi wa Simba uliopo sasa hivi hakuna kiongozi ambaye anaweza akabato mguu kwa mguu na Engineer akawini hata mara moja. Ana akili kubwa sana na uwezo wa kuappreciate hivyo. ALLY Kamwe ni mtu fulani ambaye anaongea maneno mengi sana, lakini he is very strategic, very smart, anajua anachokizungumza, kwa nini nikizungumze na nikikizungumza hivi impact yake ni nini. Yani that guy is very talented na ana uwezo mkubwa sana. Sitaacha kusema kwamba Ahmed Ally ndo anayebeba klabu ya Simba hivi sasa, kuwaunganisha timu ama uongozi pamoja na wachezaji. Laiti Ahmed Ally asingekuwa katika ile klabu ya Simba leo hii, kungekuwa na mambo mengi sana ambayo katika ile klabu baina ya viongozi na hawa na mashabiki. Kwa nini? Kwa sababu Ahmed Ally anajivalisha mabomu makubwa sana mpaka kipindi kile mabomu yanamlipukia. Kwa mfano, kuna kauli moja ameitoa, nilikuwa naongea na mtu leo wakati ninakuja ofisini, nikamwambia hii kauli ambayo Ahmed Ally ameitoa inawezekana mambo yakienda tofauti kwenye klabu ya Simba msimu huu akashindwa kuendelea hapa na Simba wakawa wametuletea hizi jezi za zamani. Ahmed Ally alitoa kauli moja akasema Kama unajua hauna uhakika wa kwenda makundi, unatengeneza jezi mpya za nini? Kwa bahati mbaya ikatokea Simba asifanye vizuri. Unaona namna gani ambavyo hiyo kauli. Kwa hiyo mimi Ahmed Ally ni mtu ambaye najua anafanya mambo makubwa sana na ana role kubwa sana kuiona hii Simba unaiona leo upande wa fan base pamoja na mambo mengine yote makubwa, kwa sababu kuna kipindi kilifika mashabiki wanakwenda uwanjani sio kwa sababu uongozi umewataka waende ama Simba klabu inawataka waende, ni Ahmed Ally anawaaminisha nyinyi mtakapoamua kuweka mikono chini kusalenda, hii timu mmeiua, kwa hiyo njooni uwanjani. Kwa hiyo wale watu wanamwangalia nao ambapo Ahmed Ally anapambana, wanaamua kwenda nao. Kwa hiyo hawa watatu, watu watatu niliokutajia, Engineer Hersi Said, Ali Shaban Kamwe, Ahmed Ally, katika klabu zao na katika position zao wana play role kubwa sana ili kuhakikisha kwamba mambo yanaenda. Kwa nini nimewasema hawa watu watatu? Ally Kamwe mpaka inafika hatua anakuja kwenye chombo cha habari, anahojiwa redio, anatamka kabisa, anamwambia usijali kuhusiana na masuala ya wao kutusema sisi jezi zetu. Hilo ni jambo la kawaida kwa sababu wao ni watani wetu. Sisi wenyewe tunawasubiri watoe za kwao. Hakuishia hapo, kwamba sio kwamba tutawazodoa tu, tunajua kwamba sasa hivi wameweka vijana kwenye godown fulani huko mjini, mzigo haujaisha, kazi iliyopo ni kubandua logo na kubandika logo mpya. Nakupa assignment wewe, chukua jezi mpya ya Simba. Mimi nimeiona jezi mpya ya Simba, zile logo ni zile za kubandika. Ally Kamwe aliota, sio Mfalme Njozi, sio stori za kusadikika, alikuwa anajua. Na ni mara nyingi sana Ally Kamwe anakuja mbele anazungumza mambo ambayo yanahusu klabu ya Simba na anakuwa hivyo alivyo. Lakini nikuulize Saidi, nikumbushe kipindi gani klabu ya Yanga jambo lake limetoka nje?
Kutokea.
Mara chache sana ukifanya ulinganisho. Jambo pekee ambalo nikasema kwa mfano labda issue ya nani ya Andambwile ndo media zilianza kupiga upepo, nadhani ndo, na hiyo mara nyingi unakuta ni mtu ameamua kuleta story ili kupusha ajenda yake fulani na walifanikiwa, sio? Sasa kwa nini kwa Simba yanatoka mambo yao ya ndani?
Kwa kiuhalisia kwamba kuna mtu anavujisha siri.
Ndo wakati sahihi wa Simba kukaa chini kuichukulia serious kauli ya mainfluencer pamoja na msemaji wa Yanga kwamba sisi humo chumbani kwako wewe bwana mdogo tuna jasusi wetu. Yaani wewe tukitaka habari zako tunazipata, na kukuthibitishia hilo wanakupa kila siku kodi kwamba kuna hichi, kuna hichi. Inawezekana sio kweli kwamba kuna watu wanabandua logo sehemu, aliamua kutengeneza story ama kutoa statement ambayo itamfanya huyu mtu agavilike. Lakini huyu mtu amekuja kweli, zile logo zile za kubandika sio logo zile ambazo zilikuwa mwanzoni, ambazo ndio anasema kwamba ndio logo hizi brand kubwa, logo zetu za plastiki na vitu kama hivyo, sio unaelewa. Lakini sasa hivi zimekuja zile ambazo ni za kawaida. Je, ni kweli kwamba zilienda kubanduliwa zikabandikwa? Sio kweli. Lazima zipite katika mchakato ule professional kabisa, sio wa kubandika zile logo, sio? Lakini yeye kwa nini amesema hivyo? Amesema hivyo kwa sababu ana uhakika na hiyo story. Lakini pia mainfluencer wa Yanga wengi walisha kuzungumza mambo mengi na yakatokea kuhusu Simba, lakini mainfluencer wa Simba hawajawahi kuzungumza mambo ya Simba ya Yanga yakatokea, ni mara chache sana. Kwa hiyo ina maana Yanga wamefanikiwa kuficha mambo yao, lakini Simba wamefeli katika hilo eneo.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.